Tanzania kwa changamoto ya ukatili wa kijinsia, na ninachosikitika mkoa wangu wa Iringa ndio unaongoza. Kwa hiyo mimi na ninyi ndio mabingwa wa ukatili kwenye nchi hii. Lazima tuwe wa kweli na tujisemee ukweli wenyewe. Ni lazima tufike mahali tujitathmini, tujitazame, tujiangalie kwa kina, nini kinatusababisha kupata sifa na kuongoza kwa sifa mbaya, sifa ambayo haivutii, haifariji wala haina maana ya kuendelea kuikumbatia. Maana yake ni matendo yetu, tabia zetu, mienendo yetu, namna tunavyoishi na familia zetu. Ni lazima turudi nyuma, turejee kwenye historia, tamaduni, tuangalie zipi ambazo haziendi sawasawa na kutupa nafasi ya kuthaminiana, tuzipitie na kuzifanyia marekebisho. Lakini wote hapa ni waumini wa dini mbalimbali. Hapa nikiuliza nitapata Wakristo na Waislamu, wapagani nitakosa. Wangapi hapa wapagani? Wanyoshe mkono. Hakuna hata mmoja. Niambieni dini inayotutengenezea mazingira ya kutengeneza na kusukuma tabia ya unyanyasaji wa kijinsia ipi? Kama hakuna mafundisho haya, kwa nini mkoa huu na mkoa wangu wa Iringa usifike kwa tabia hizo na matendo hayo? Maana yake kuna mahali hatujakaa sawa sawa. Ni lazima sisi viongozi, sisi tuliopewa dhamana, viongozi wa dini, viongozi wa kisiasa, viongozi wa serikali, kila mmoja kwa nafasi yake asimame na kusema kwa uwazi, na wale waliopewa dhamana ya kusimamia sheria wasione aibu wala kusita kuchukua hatua kwa mtu yoyote ambaye anathibitika kukiuka mambo ya namna hiyo. CCM oye! CCM oye! Mezungumzia hapa stendi, mbunge wenu ichukue hilo, tutaruhusu. Mimi ndiye katibu mkuu, mimi ndiyo mwenye dhamana ya mali za chama changu. Kama mnataka kwa ajili ya shughuli nyingine, basi kwenye uwanja huu magari yaingie na ushuru ukusanywe na halmashauri ya mji na sio vinginevyo. Lakini tofauti na hiyo, mimi siko tayari kusema jamani, unajua uje hapa alafu CCM ndio ije ikusanye. Hicho ni chanzo cha serikali, cha halmashauri. Kama tunakubaliana, mimi nitawapa uwanja, mtaanza kutumia kwa kazi hiyo. CCM oye! Lakini sitawamilikisha, nimesema nitawapa mtumie. Naomba mninukuu vizuri. CCM oye! CCM oye! Lakini ili mfikie hapo, kwa sababu serikali hii ni ya Chama cha Mapinduzi, maelekezo yangu, mkuu wa mkoa, chukua jambo hili, kaeni lichakateni kwa kina, pitieni kwa kina, mkubaliane namna nzuri kwa namna ya mazingira yenu mtavyoenda nalo. CCM oye! Ili wananchi wanufaike, uongozi uwe na utulivu, lakini pande zote tusiwe kwenye tatizo la mvutano usio na tija. Mivutano inatuchelewesha sana, mivutano inatuharibia mambo, mivutano inatukosesha fursa ya kutoa huduma kwa wananchi na kukomaa muda wote na mivutano isiyo na tija. CCM oye! CCM oye! Narudia, kama tunataka uwanja ulete magari hapa madogo, ushuru utakusanywa na halmashauri ya mji wa Babati. CCM oye! CCM oye! Kwenye upande wa miundombinu ya usafiri, uchukuzi pamoja na usafirishaji,